Tukabaini chumba chake pia hakina umeme, lakini ile hali ya banda haikuwa vizuri. Mtaweza kuona baadaye kidogo tulifanya marekebisho tukaingiza umeme, nafikiri utaonekana huko ndani, lakini pia yale marekebisho, vitu vya kulishia chakula kuku na mazingira ya chumba kwa ujumla. Lakini baada ya hapo ndio tukaandaa hawa kuku, tukaona unapokuja kumkabidhi tukabidhi kwa pamoja. Lakini lengo la kualika na nyinyi serikali ni kwamba mweze, yamkini kuna watu wana mahitaji hamjaweza kuwabaini. Sisi kama shirika tukiwaona tunawaleta kwenu, ili kama nyinyi pia kwa uwezo wenu mnaweza kuwasupport chochote, mnaweza kuwasaidia, lakini pia ni wananchi wetu wote. Kwa hiyo ndio maana tukawaita tuwashirikishe ili muweze kwa nasi pamoja kwenye siku ya leo. Lakini zaidi ya hilo pia tumewakatia bima watu zaidi ya 6 mpaka sasa, akiwepo mtoto ambaye anaye mama hapa, lakini kuna watu wengine pia wako mtaa wa Nzenge, nafikiri muda sio mrefu wataenda kukabidhiwa bima zao. Yote hii ni kusapoti jamii, kwa sababu kama shirika tuna wajibu pia kushiriki mambo ya jamii.
Mimi naweza nikawapa kongole kwa kiasi kikubwa sana. Tufanye kazi kwa pamoja, tuwasaidie wananchi wetu wenye mahitaji maalum ili na wao wajikute au waishi kama ambavyo watu wengine wanaishi.
Sawa.
Wahitaji wako wengi, lakini wamekuona. Manake tunategemea sisi tutafuatilia. Tunategemea kuku hawa tukute wamezaa mara 70 zaidi. Sawa mama, eh? Tunashukuru sana, tunahitaji uendelee kuishi na kijana wetu vizuri, maisha ya kawaida yaendelee. Nashukuru sana.
Kwanza kabisa, awali ya yote, mimi nilipopata taarifa hizi kwa kweli nilichanganyikiwa, sababu sikuwahi kufikiria hiki kitu, kwa sababu mama tunaye hapa ana mtoto mlemavu, na bahati mbaya upande wa TASAF tulikuwa unaona. Kwa hiyo nilikuwa nafikiria mimi katika uongozi wangu huu, huyu mama nitaishi naye vipi? Kwa hiyo niliposikia tu kuna kundi la watu kutoka huko wamemletea hiki kitu, sababu hizi ni kuku, sio si labda nini, ni kuku ambazo kimsingi ataendelea kuzifuga. Kwa hiyo nikasema mama, tuwashukuru sana hawa watu hawa, tuwashukuru sana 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 sana, sababu kimsingi kwa sasa hivi huyu ni bibi. Angekuwa angalau kidogo bado kama dada hapa, tungesema sio mbaya sana, lakini yeye mwenyewe ndo anazidi kushuka, na yule kijana ana miaka karibia 30, 24. Anamhitaji mno, mhitaji mno, mhitaji mno. Kwa hiyo tuwashukuru hao watu, na mimi mwenyewe na mimi nikisaidia kupiga magoti kwa hao watu ili na watu wengine nao wabarikiwe. Tuendelee hivyo mpaka tuone mwisho wa siku Mungu atasema nini. Na mimi naomba nishukuru kabisa kabisa kwa kweli, sina jambo lingine.
Fanya kwa mama yetu hapa. Tunachomuomba kama alivyosema mwenzangu wa ustawi wa jamii, mama umepewa hiki ni kama kianzio kwako wewe. Tunaamini utazalisha kutoka hawa kuku wangapi? Kutoka 15 tunaweza tukaja tukakuta kuku 30 mpaka 50. Sawa eh? Ehe, si tunachoamini mama uzalishe kwa kupitia hawa kuku, kuna kitu ambacho wewe kama mama unaweza ukakipata baada ya kuku akishakuwa wakubwa unaweza ukauza na kupata mtaji. Tumeelewana eh? Na vile vile watakusaidia katika kuendelea kumlea mtoto. Kuna mayai ambayo yanapatikana hapa, unatakiwa ufanye nini? Tunasema mambo ya lishe, si ndio eh? Usiuze kila kitu, vingine kuleni nyewe wenyewe kwa ajili ya kufanya nini? Kwa ajili ya kujenga afya. Tumeelewana mama eh? Ehe, mimi naomba niwashukuru shirika kwa hiki mlichokifanya kwa niaba ya serikali, kwa niaba ya mkurugenzi wetu wa halmashauri ya mji. Tunaomba, bado tunawahitaji, wapo kwenye maeneo mbalimbali, tunaomba muendelee kutushika mkono.
Asante.
Asante.